Jangala, jangala, kina mama jangala, nyago tukomvwela, kina mama baby. Jangala, jangala, kina mama baby, milango yenu ibana kisasa mnamokaa. Jangala, jangala, kina mama baby. Nimekuleta surprise baby. Wow.
Umekuja?
Ah, nimekuja baby. Jamani, Mungu anipe nini mimi mashallah, Mungu unanipa baraka.
Hey, basi inatosha, inatosha. Ah.
Ah, baby.
Karibu.
Ah, asante baby. Baby, sema hapa nikikapa nitachafua, ngoja nikae kwa hapa.
Ay, sawa. Karibu, karibu.
Sasa mpenzi wangu, kama nilivyokuambia, leo nilikwambia nikija na kuleta surprise nzuri kweli.
Ndio baby. Jamani kipenzi, kwa hiyo umekuja na zawadi.
Utanifumbia macho kwanza nikupe surprise nzuri.
Kwa hiyo nifumbe. Sawa, hamna shida.
Maana hii surprise hata bibi kijijini akiiona hii surprise atasema kabisa mjukuu ameleta surprise ya maana. Ah, basi fumba macho nikupe surprise mpenzi wangu.
Sawa.
Ah, jamani mpenzi wangu malaika.
Sawa kipenzi.
Surprise.
Oh, wow, jamani.
Baby fungua tu sasa, fungua uone hiyo zawadi.
Nifungue.
Eh, fumbua tu macho baby.
Ni nini hii baby?
Baby hapo ni gauni, gauni moja ukivaa inapendeza, ni gauni nzuri. Hata ukienda kijijini kwa bibi anakuambia kabisa hapo wewe ndio umepata gauni nzuri. Yaani kijijini kwetu kule hakuna gauni nzuri kama hii hapo. Mimi nimechagua kweli na sikuangalia mimi tu, nikawashirikisha hata wanaofanya biashara nikamwambia nitolee nzuri huko kwa Karume. Angalia kwanza iko kitu cha Karume hicho. Kijijini kule kwetu ukipati iko ni Karume tu, hakuna kwingine.
Kwa hiyo umechukua Karume la mtumba?
Ah, so mtumba baby yule baby show ndo za mtumba baby.
Baby show.
Niliambiwa kwamba nitoe baby show.
Oh, asante kipenzi, asante.
Mpenzi wangu mimi nakupenda sana, yani nakupenda, nataka nikuoe, lakini sasa wewe vumilia tu haya maisha unavyoyaona.
Sasa ni lini? Kila siku unaongea hivyo hivyo baby, kila siku.
Ila nadhani kesho au siku nyingine Mwenyezi Mungu atanipa njia tu na mimi nitakuja kuishi maisha mazuri. Nikilipata tobo lile, nikiingia kwenye lile tobo tu natoboka tu napata utajiri, mimi nakuwa tajiri, yani kila mtu anazungumzia huyu tajiri, tajiri Kabomaye, tajiri Kabomaye. Kwa hiyo baby usijali, mimi nitakufanya chochote kile unachotaka, hata kukununulia meli. Kwa ajili yako tu unatembea unaenda Zanzibar, huko kote huko utakuwa unatembea mpenzi wangu. Alafu sasa nimekumbuka. Leo tulikuwa tunapiga jobu, sasa nilikwambia tulikuwa kina Bonda Mali. Tunapiga jobu baby. Nimepata hela hapa, nimepata hela nyingine, nikachukua gauni, nikasema ingine nimletee mke wangu kwanza aipate.
Ah, umekuja nayo eh?
Ndio baby.
Jamani nakupenda wewe.
Mimi nilipokuwa kwa Bonda Mali nilipofanya kazi, nimepata mshahara wa kutosha tu, lakini nilichopata ingine nikakuchukulia gauni, lakini hapa nimebaki kama 16,000 mpenzi wangu. Katika 16,000 wewe chukua 15,000, mimi nabaki na 1,000 tu. Kwa sababu mimi 1,000 inanitosha, lakini ukichukua 15,000 hapo mimi nadhani nitakuwa nimekusaidia mpenzi wangu.
Bei, ndio hii hela nilikuomba. Sasa hela inatosha nini mpenzi wangu? Hii hela inatosha nini kweli? Yaani inaweka tu kucha hii inaisha.
Sikiliza, kwa bwana Bonda Mali namdai hela, lakini kwa Bonda Mali hela yake kuna kazi nimemfanyia kule kututusa mianzi. Kwani kilipa hela yake mimi nitakumalizia baby, sasa nivumilie mimi nibaki na ile buku nikale.
Kila siku stori zako ni hizo hizo, kila siku unaniletea unaniletea. Sasa ndio umekuja kote huko, si bora hata usingekuja. Basi niongeze na hiyo, haitoshi, haitoshi. Nikiweka tu nini sijala bado, haitoshi.
Ila kwa sababu yako baby, mimi ngoja nikupe tu na buku basi ulizike wewe, lakini sio utafurahi.
Haya, asante lakini ila jitahidi, wenzako wanafanya kazi, wanapata hela, wanawatunza girlfriend wao. Kila siku sisi tunakula dagaa hapa ndani. Kila siku mimi nashindia dagaa jamani.
Lakini mimi nakuahidi nikipata hela tu tayari nakuja kukuletea tena. Yaani sifanyi chochote, hata mimi mwenyewe sichukui, natembea hata kama nikitoka wapi uko wapi Bagamoyo ndani ndani huko nitakimbia wa mguni kuletea hela yote baby. Umenielewa mpenzi wangu?
Haya, sawa. Nashukuru.
Sasa baby, ngoja nikakutafutia hela zingine nikupe. Yaani nikipata hela nakuletea, nisipumziki popote. Sawa baby wangu?
Sawa basi, ukatafute saa hela, sio kwenda kukaa kwenye vijiwe. Kwa mimi sina hela huko.
Usijali baby, na nikipata hela tu nakuletea. Mimi unanijua, mimi sinaga kona kona, nikipata hela tu kwa baby wangu. Shwa! Nikipata hela nakuja kwa baby kama vieta tu. Sasa maji baby. Basi naomba nikukisi niondoke hata kidogo mkono baby, nakupenda.
Sawa.
Bye baby.
Haya, bye.
Bye. Ah, jangala jangala kina mama jangala. Ah. Baby wangu huyo, ngoja nikupambanie nikulete mapesa.
Haya, sawa.
Haya.
Wanaume wengine bwana. Lakini gauni ni sawa, ni zuri, lakini sasa hata nikoma. Yaani si ndo anajifanya analeta hela kila akipata, atakoma. Hizi hela naenda kumpelekea bebi wangu. Tena ngoja nisubiri hapa akileta na nyingine tena jioni tunaenda zetu out kula. Mwache na upumbavu wake. Limekaa tu kama zwazwa, linaleta tu hela. Subiri sasa. Tamkomesha. Hey, jamani baby, nimekumisi. Unajua sijakuona muda mrefu.
Ah, umenimisi wapi bwana? Mimi nishakwambia mimi nina njaa hapa saizi nataka hela, unaambia umenimisi. Umenimisi vipi?
Sasa kwani hela umesema, nimesema sitakupa hela, nitakupa lakini hali yangu ni mbaya, nivumilie kidogo.
Sasa hali yako mbaya baby, mimi nitaishije hapa mjini? Nitaishije hapa mjini? Hivi utakuwaje na mimi mtu kama mimi hapa afu unasema una hali mbaya?
Sasa unakasirika nini? Unakasirika nini? Nimekwambia nitakupa, subiri mambo yangu yakae sawa, nasubiri kikoba changu, nikivunja tu nakupa, sawa?
Bwana sikiliza, kama hutaki kuwa na mimi fresh tembea, as long as ya uvunji sheria za nchi tembea. Mimi sikutaki, mimi sitaki mwanamke ambaye hana hela bwana. Mimi nishazoea kupewa hela.
Sasa tumefikia huko.
Mimi nakwambia nipe hela, ndio hivyo bwana, nipe hela bwana. Mimi nishakwambia hapo, nishakupigia simu niletee hela, unanizingua toka jana. Nakwambia bwana, mimi na shida ya shilingi 10,000 hapa, hata 12,000, 15,000 fresh, lakini unazingua.
Basi nakupa 10,000, ndio hiyo hiyo niko nayo, hata sina hela.
Nipe sasa. Sasa vipi, mbona unajiuliza? Nipe bwana.
Sasa usikasirike.
Sasa so umenimisi afu una hela.
Shika hiyo.
Sasa mbona sasa unanipa 10,000 afu na hela zingine hizo hapo?
Sasa mimi nitakula nini nikikupa zote?
Kwa unanipenda au unipendi?
Ah, jamani.
Sema unanipenda au unipendi?
Nakupenda ndio maana nimekuletea hela hiyo hapo.
Sasa 10,000 mimi hainitoshi, bado nauli hii hapa 10,000 hapa nina mambo yangu binafsi mengine fresh, lakini bado nauli mimi nataka nauli, nipe basi hata hiyo 5,000 basi.
Lakini baby unatumia hela vibaya. Juzi tu hapa nimekupa 30,000. Sasa hivi tena umeshaishiwa kweli. Aya, shika hiyo.
Tuachane basi, tuachane basi. Kama tuanza masimango unanipa hela afu unanisimanga.
Basi.
Kivipi unanisimanga? Inakuwaje unanisimanga?
Asa hizo mada za kusimangwa zimetoka wapi? Mimi nakupenda, sawa? Nakupa hii hapa basi. Nabaki na hii.
Sasa hiyo buku ya nini bwana? Mimi bodaboda nachukua hapo bodaboda. Wewe si mwanamke utapata hela nyingi bwana, unaishije hapa mjini? Wanawake au uangalie wanawake wenzako. Akina nani hao hapa? Akina Jennifer wale, akina nani, akina Elini Uwoya, the way jinsi wanavyoishi katika hii mji, wana land this town. Sasa wewe mwanamke gani? Mwanamke gani unaishi ambavyo hujielewi, hata upati hela, ufanyi nini?
Baby basi basi.
Mimi nataka bwana, nataka kupewa hela bwana. Wanaume kama sisi tuwe tuna hela. Unaona hizi saa zenyewe gharama.
Aya, shika shika. Baby, lakini usikasirike, sawa? Kesho kutwa tu hapa napokea kikoba changu na kupa hela nyingine, sawa?
Ndio hivyo sasa, fanya hivyo kweli. Unaweza kuona nafasi zinachukuliwa hivi hivyo.
Usiseme sasa tuachane.
Kwa hiyo kikoba, sikiliza hapa kwenye kikoba sasa. Hicho kikoba kinavunjwa lini?
Kesho kutwa tatizo lako unakasirika haraka. Nimeshakwambia kesho kutwa tunavunja kikoba na kuletea hela. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, sawa?
I love you my baby.
I love you too.
Yes, no one like you man.
Wow. Sasa usiseme tena kuachana, unaniumiza mimi roho yangu.
Hatuachani baby, labda msivunje kikoba, lakini kama mnavunja kikoba baby wangu mimi sikuachi my baby. Pia kitu kimoja, si unajua mimi mwana HOP naimba, nafanya nini, rap, kila kitu. Sasa cha kufanya kitu kimoja. Producer kashanipigia simu hapa. Hapa inabidi niende hivi. Sawa?
Basi ukifika huko studio ukishamaliza utanipigia simu, sawa?
Haya poa, fresh. Hii ndo dawa yao. Yaani madem kama hao wakijaa kwenye mfumo, yani unamweka kwenye mfumo alafu unachukua pointi tatu zote unaondoka nazo. Kwa sababu wamezoea kututesa sana hawa fresh. Tumenimisi nini? Alafu dem mwenyewe ana hela, poa ananipa hela, lakini mimi mbona simpendi? Sijui kwa nini sasa. Ngoja nimuite Aisha wangu, Aisha Vibuno. Ngoja nimpigie. Ila Aisha naye sio patikani muda huu, atakuwa yuko wapi? Ila wanawake kipengele. Fresh tu, hamna noma. Ngoja niendelee kula tease. Yeah. Snob Slider baby. Huu mziki potezea, nigga don't test it, street natembea, naweka mbele chest, mabinta naongea, Slider I'm the best, wakibato siogopi hata kama Kanye West, hizi swagi wanakopia naenda kwao wana pest.
Fuma mwitu mwaiburu izidaba na msanja wena Snobu Slider.
Sasa Konde Boy, Hujai niangusha bwana.
Ndugu yangu.
Wewe unapiga pigaga kazi zangu zote huko fresh, sawa?
Bila shaka ndugu yangu.
Sasa sikiliza, suna haya majani majani yote hayo unayoyaona haya hapa.
Da.
Sawa?
Ndiyo ndugu.
Yote haya hapa brother, naomba uya nani, sawa? Uyasafishe kesho ikifika saa 12 unakusa ngapi?
Saa 12 tunamaliza hapa, saa 12. Saa 1 tufanye saa 1, jua lile linaanza kukolea kwa. Na mimi nimemaliza hapo, naweza kulala tu, hata usijali ndugu yangu. Kikubwa niweke hela tu mimi nipate hela yangu. Si unajua tena tunagaramia.
Haya sasa, shilingi ngapi utanifanyia shilingi ngapi hapa?
Ndugu yangu mimi hapo 10,000 tu kananitosha.
Ah, sidhani kama 10,000 inaweza ikawa inatosha hapa faza. Hapa 10,000 tu hapa. Hapa hapa mwanangu si 5,000 tu. Blaza, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe naziweza hizi kazi. Sema ndio hivyo tunagawana riziki.
Ndugu yangu, lakini angalia mwenye migomba, angalia kwanza hizi nyasi. Haya ni magugu haya. Haya magugu unapiga na dawa kwa tu kunatia dawa kwanza wiki moja tunamaliza.
Haya fresh, hamna noma, poa. Nitakupa hiyo 10,000. Lakini tatizo wewe hela zote naishia kwenye pombe. Tatizo lako ni
Ndugu yangu, ukikua utajua tu.
Kwa nini?
Mimi nataka nioe, kuna mwanamke nampenda sana kwa kweli. Ndo namhudumia.
Ah, unapenda na wewe mwanangu?
Ndugu yangu, mimi nina moyo kama nyinyi tu. Kwa mimi kama nyinyi watu watanashati wapuliza spray nyinyi hawezi ukachukua na haki kama sisi.
Sawa sawa. Kwa hiyo vipi mwanangu, vipi ushaoa au inakuwaje?
Ndugu yangu mimi sema ukweli. Mke ninaye.
Ndio.
Ninaye tena yupo ndani. Lakini sasa nimempangia chumba huko na nahangaika nikipata vina nini nitamuoa inshallah Mungu akipenda. Si unajua bado sijatoboa, ndio hivyo napiga piga vikazi.
Kwa hiyo hizi kazi unafanya zote hizi, una uwezo wa kumtunza mwanamke wewe?
Ndugu yangu naweza kabisa. Mbona nimekwambia nimeweka ndani nalipa kodi, anakula vizuri, namnunulia nguo.
Ah, hapo ndo unapokosea Konde Boy, hapo ndo unakuwa wanaume hatufanyi hivyo. Hayo mambo yalikuwa ya zamani ya kuonga.
Ndugu yangu.
Wanawake siku hizi hawahongwi Konde Boy. Vipi mwanangu Makonde, wewe unaanza kuonga wanawake?
Ila sikiza ndugu yangu, sisi kwetu kule mwiko sana mwanaume kuongwa na mwanamke hera.
Ah, kwenu wapi?
Mwanaume inabidi upambanie upate hela umpe mwanamke. Na ndio maana tunakuwa tunakula kwa jasho sisi wanaume.
Sawa, mimi na mwanamke wangu huyo nitakujaga kukuonyesha siku moja. Nina pisi moja kali inanipa, yani kwanza inaniuliza kuanzia breakfast, lunch hadi dinner. Sawa? Na hapa hivi saizi ninavyoenda saizi hapa, ninavyoondoka hivi ninavyoenda.
Ndugu yangu.
Naenda kwake, naenda kuchukua mpunga. Na kesho ameshavunja vikoba huko mjomba.
Saa ndugu yangu we nenda, lakini mimi sinajua najabangaiza bangaiza tu nipate hela nikaweke kwa mwanamke nimehoa mimi.
Bwana, hongo unavyoweza fanya unavyo nini, ila mimi kesho hapa nataka pawe pamesafisha wote hapa, safisha pote hapa.
Majukumu ya wanaume haya ndugu. Hakuna noma, mimi jua pale chwe na mimi nimemaliza hapo. Unaweza ukaja kulala tu kata walaza hapo unalala.
Poa, unafanya kazi ngumu afu kamuonge mwanamke, shauri yako. Ngoja mimi bebi wangu amevunja vikoba nikachukua hela za vikoba huko.
Juu ipoje? Yani mwanaume kabisa na mani mahani tu kwamba eti nataka nini da. Namuona ndugu yangu pale da. Ila vijana wa kiume kweli wanaongwa. Ila hata kama mimi kweli nilivyo hivi nianze kuongwa na mwanamke nitampata wapi? Ngoja niendelee kupambana nihudumie mke wangu nampenda sana.
Pamewaka moto, waka moto, pamewaka moto, waka moto, pamewaka moto.
Fu ile hela ulikuwa umeniambia nimekutumia hela kidogo, umeiona?
Da. Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani kunitumia 150,000 ishakuwa matangazo ya vifo. Je, ungenitumia milioni si ungeenda kunitangaza mimi unanibandika mabango kama Tabora United wanavyobandika mabango.
Hayo matangazo sasa yametoka wapi jamani? Mimi nimekwambia tu nimekutumia hela, uniambie tu kama umeiona.
Kama sijui Voda, Airtel, Tigo wameshakwambia hii hela ishapokelewa, acha mambo ya kujifanya eti kuniuliza uliza, unabishana na mitandao. Sidhani kama utaweza kubishana na mitandao.
Usikasirike basi, mimi sitaki ukasirike.
Basi nawe unajiongeza, so unaniuliza uliza. Ungekuwa umetuma milioni labda milioni 2, milioni ngapi ndio uniulize bwana, sio 150,000 yako. Ah, familia.
Ah, ndugu yangu.
Kwema.
Ah, nakuona ndugu yangu.
Nafurahi kukuona.
Ndio.
Kwanza umenikuta katika wakati maalum nikiwa na waubavu wangu.
Ah, naona ndugu yangu, naona. Da, kweli naona hata shemeji malaika kabisa na malaika bali shemeji.
Msalimie bwana vijana wangu hawa bwana. Vijana wangu hawa wananifanyia fanyia baadhi ya kazi pale ofisini kwangu.
Da, mashallah ndugu yangu umepata chombo kweli malaika.
Unakumbuka kuna story nimewahi kusimulia juzi kati na kusimulia kwamba na bebi wangu tunapendana, tuna yani sisi wakufa na kuzikana, unakumbuka?
Ah, tuko kwa Uchebe. Nakumbuka kweli, nakumbuka. Kwa hiyo shemeji ndio huyu shemeji mwenyewe.
Sasa ndo huyu hapa.
Ah, shemeji ubarikiwe kweli, shemeji ubarikiwe. Ila ndugu yangu mimi nataka nikushauri kitu kimoja, nikupe nasaha tu kidogo.
Unshauri tena?
Ndugu Ndugu yangu, sisi ni binadamu na nadhani sisi sio viumbe kama vingine kwamba vinakula nyasi tu vinaisha, havina mawazo mengine, wanaogopa kufa na vingine, hapana. Lakini ndugu yangu mimi, sisi binadamu sisi, nachotaka nikushauri ni kimoja. Nikikushauri kuna vingine utabadilika, vingine utajiongeza. Wewe mwanaume ndugu yangu,
Baby, mbona una wasiwasi? Huyu usio na huyu ni kijana wetu, ukija pale yani sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Ukija pale kazini kwangu kisha ona pale pamefagiwa, pako safi nini, pameokota okota mauchafu manini, ni huyu kijana. Konde Boy, unataka nikupe hela au unataka unishauri?
Mimi nataka nikupe nasihi tu, nikunasahe kidogo,
Haya basi ongea yoyote, ongea mawili matatu tukuangalia hapa. Unasemaje?
sawa na mawili matatu. Kwanza kabisa, wewe ni mwanaume. Mwanaume unajua hata maumivu ya mapenzi, unajua mapenzi yanakuwaje. Huyu mke wako nakushauri umtunze, lakini na wanawake naishi nao kwa akili, kwa sababu mimi nilikuwa na mwanamke ananipenda sana kutoka moyoni, umeona umoyo, nampenda sana naye ananipenda, lakini sikujua kama ananipenda kweli kama anavyojua ulaa, ila mimi niliamini kama ananipenda, lakini mwisho wa siku alichonifanyia
Huyu sio kama huyo wa kwako.
kweli, ndugu yangu. Lakini duniani wawili wawili, wewe una huyu, lakini huyu pia ana mwenzake tena, kwa hiyo anakuwa mapacha. Hata wewe ulivyo hivyo, kuna mwingine yupo kama wewe kila kitu mpaka tabia. Kwa hiyo haiwezi, inawezekana kwa kwangu mimi imenitokea, lakini naweza kupata fundisho kwako, kwa sababu yule mwanamke,
Kwamba wewe kwako imekutokea nini sasa kwako? Mbona sikuelewi wewe imekutokea nini kwani?
kumbuka mimi nikija kwako nafanya kazi za kuosha osha vyombo pale, kufagia ndani pale, napata shilingi 200 500. Lakini hiyo kazi sifanyi kwako, nafanya kwa wengi, napata hela nyingi tu ambazo naweza nikajiwekeza na mimi nikawa na hela nyingi, nikawa tajiri. Lakini zote inamalizia kwa mwanamke ambaye yeye alinisaliti.
Mwanamke gani huyo sasa?
Ndugu yangu, kuwa uyaone, utakuja tu kumuona. Lakini mimi ngoja niwaache, mwisho nikasema nawaharibia ndoa yenu hapa. Hapana. Mimi nataka nikushauri tu kama binadamu na binadamu wengine. Kumbuka wewe ni ndugu, ukipotea wewe na mimi nimepotea. Ila mpenzi wako mpende sana ndugu yangu. Mimi ngoja nikuache.
Ah, ila huo ushauri wako ushanichanganya sana mimi hapo sijielewi. Wewe nenda kwanza bwana. Wewe nenda kwanza.
Usijali ndugu yangu, mimi na wewe ni binadamu. Nadhani uishi vizuri na mke wako, lakini ishi kwa akili ndugu yangu. Sijui unanielewa.
Haya nenda bwana, nenda nenda nenda.
Shemeji, mimi naondoka. Uishi vizuri na ndugu yangu, sawa shemeji?
Alafu unajua huyu hawa Makonde hawa kuna vitu wameviongea mimi sijavielewa. Alafu wewe mbona kama umebadilika sana?
Amna, niko sawa.
Ah, yaani kuna vitu ameongea ila sikiliza, mimi ni mwanaume kweli. Haya mambo ya kupewa pewa hela hizi hela wewe hauna kazi au hujaajiriwa, ni mwanachuo, hizi hela unapata wapi?
Kwenye bumu.
Ah, hapana. Huyu jamaa ameongea vitu vingi. Nyie wanawake tuishi kwa akili. Kwanza mimi saizi hapana. Mimi sitaki mambo ya kuongwa ongwa hela, kupewa pewa hela. Hapana bwana, mimi bwana, sikiliza. Mimi naondoka. Utamaduni wa Afrika wanaume ndio tunatakiwa tuhonge. Wewe unanihonga mimi? Ah, sikubali hiyo. Sidhani kama nitarudi tena.
Mungu, sijui mimi unataka unipe nini mimi duniani. Maana kila ninachofanya tu kwa ajili ya wanawake, nagharamia kila kitu, mwisho wa siku Mungu unanitupa mimi. Yule mwanamke mimi nimempa kila kitu, lakini bado tu nimempangia chumba na kaa chumba kizuri ambacho hata mimi najua siwezi kaa kabisa. Nguo namnunulia, hela nampa, mwisho wa siku anaenda kumpa mwanaume mwingine. Kwamba wanaume wote ndo wanafanya hivi hivi tu, au ni mimi tu ndo na mahani sana mpaka nifanye hivi? Au Mwenyezi Mungu mimi amenipa rahana. Yaani wanawake.
Baby, naomba nisamee baby.
Yaani siwezi kuelewa, ondoka bwana.
Baby, nisamee, nisamee.
Kitu gani tena mbakiza kwangu mpaka anze kuomba mimi msamaha?
Hamna baby, mimi nakupenda wewe, nakupenda wewe. Nisamee tu, ni shetani alinipitia, samahani.
Mimi siwezi nikakuelewa lolote, zaidi utanipandisha hasira, nikupige, nikuue, mimi nionekane na ndajela kisa wewe. Mimi siwezi nikaweza hayo mambo.
Naomba usiniache baby, usiniache.
Baki na yule yule, mimi nimechoka bana, nimekwambia nimeteseka sana, niache.
Mungu wangu, mimi nitafanyaje? Kijana watu walikuwa wananihudumia kila kitu, ila mimi sasa nimekwenda kumchiti na mtu wa hovyo kabisa yule. Alikuwa tu ananichuna. Saona sasa nimeachwa, mimi nitafanyaje? Mungu wangu jamani. Maisha yangu yameshaharibika. Yule ndio alikuwa ananilipia kodi kila kitu. Sijui nitafanyaje mimi jamani.
Maisha yalivyo magumu hivi. Kwa nini lakini nimekuwa binti wa hovyo kiasi hiki? Kesho yangu itakuwaje?